Mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga Rajabu Abdurahmani ameendelea kusisitiza viongozi kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alilotoa hivi karibuni kwa wakuu wa wilaya na mikoa kuwataka viongozi na watendaji wote kuacha kutumia mabavu kwa wananchi wanaowaongoza. Kauli hiyo ameitoa wilayani Handeni katika ziara yake alipofika kukagua ujenzi wa zahanati ya kijiji cha Kibaya kata ya Misima, ambapo licha ya kutoa milioni 4 tangu Februari 2024 kwa ajili ya ununuzi wa tofali umeshindwa kuanza kwa wakati kutokana na mvutano baina ya wananchi, huku wakidai kutokushirikishwa kwenye miradi pamoja na kutishiwa kupelekwa polisi na viongozi wao pale wanapohoji kinachoendelea. Viongozi wenyewe kutumia ubabe, Mheshimiwa Rais hataki kuwaona kabisa. Ubabe wa nini? Wewe unawaongoza watu wenye akili zao timamu na maarifa, kama wanakosea wajibu wako kama kiongozi. Unapoona wananchi wanalalamika, ujue kuna tatizo, sio bure, amesema Rajabu. Aidha ameongeza kuwa kijiji hiki kina vitongoji 4, zahanati hii ni ya vitongoji vyote. Haiwezekani wananchi wa vitongoji fulani hawashiriki, wanashughulika wengine. Lazima wananchi wa vitongoji vyote nao washiriki katika mradi huu kutoa nguvu zao. Viongozi ni waeleze, twendeni tukakae nao, kwa nini hawashiriki? Kisha baada ya hapo tuondoe tofauti hizo kuhakikisha kwamba mgogoro huu unamalizika, lakini mradi huu lazima uendelee kama tulivyokusudiwa, ili kuwapunguzia na kuondolea wananchi adha hizi za kukosa huduma ya afya karibu. Awali akizungumza mmoja wa wananchi wa kijiji hicho cha Kibaya, Hamza Mazimu, alisema kuwa eneo hilo hakuna huduma za afya karibu, hivyo inawabidi kutembea kilomita 7 sawa na kilomita 14 kwenda na kurudi kata ya jirani kufuata huduma ya afya. Alisema kumekuwa na changamoto ya kutokushirikishwa kwa wananchi wa kijiji hicho katika utekelezaji wa miradi mbalimbali, hali ambayo imekuwa ikichangia mvutano baina ya viongozi licha ya kukosa huduma za afya kwa kipindi cha muda mrefu, hatua ambayo imekuwa ikiwafanya kutembea umbali wa kilomita 7 kufuata huduma katika kata za jirani. Hayo ni yale ambayo yanaendelea pale mkoani Tanga, na mwenyekiti wa CCM katika mkoa huo akazungumza na viongozi ambao wanaongoza katika maeneo hayo na kuendelea kusisitiza yale ambayo ameagiza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kuhusiana na viongozi kuzungumza vyema na kushirikiana vyema na wananchi ili kuhakikisha kwamba taifa pamoja na shughuli zote zinazoendelea ndani ya taifa zinaenda vizuri. Kwa habari na matukio mbalimbali, endelea kukaa karibu na sisi.